Bwana, zilianza tu kama tetesi kwamba Jonathan Sowah ataenda katika klabu ya Young Africans mwishoni mwa msimu baada ya kuonyesha kiwango kikubwa sana akiwa ameingia dirisha dogo tu la msimu wa 2024 2025 ambao umemalizika. E bwana, kwa kuscore goli zaidi ya 12 katika mechi ambazo amecheza, alionyesha kiwango kikubwa sana, jambo ambalo liliwavutia klabu ya Young Africans wakatamani kuipata saini yake na awatumikie mabingwa wao wa kihistoria. Lakini jambo ambalo liliofanya viongozi wa Yanga wa cancel ni kutokana na mwenendo wake wa nidhamu kiwanjani, jambo ambalo saa yote huenda akaigharimu timu kwa kupewa kadi nyekundu ya kizembe kabisa. Katika mchezo wa fainali Young Africans dhidi ya Singida Black Stars uliochezwa kule Zanzibar, fainali ya CRDB, kama unakumbuka, Jonathan Sowah alionyeshwa kadi nyekundu ya kizembe sana baada ya miasira yake akaupiga mpira, hivyo refa Ahmed Arajiga akamwonyesha kadi nyekundu na kutolewa nje. Young Africans wakacancel deal la kumsajili Jonathan Sowah, na sasa Simba kaona hii ndo nafasi ya wao kuingia na kumnasa mchezaji huyu, kwani nidhamu na tabia tutavumiliana. Kupitia sasa katika page ya Singida Black Stars ambao ndo wanamiliki mchezaji huyu, hii leo amemuaga Jonathan Sowah kwamba anaondoka na anaelekea katika klabu ya Simba baada ya makubaliano kufanyika. Kupitia katika page ya Instagram ya Singida Black Stars wameweka taarifa ambayo inasomeka kwamba "Thank you Jonathan Sowah. Uongozi wa Singida Black Stars unaotaarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umeridhia Simba Sports Club kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba na uongozi wa vilabu hivi. Tunamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi." E bwana, taarifa iliandikwa hivyo na klabu ya Singida Black Stars wakimwaga Jonathan Sowah na waki